Leo katika Stori Cheche.
Stori zimekuwa kubwa sasa hivi mjini kuhusiana na msemaji wa Young Africans Ali Kamwe baada ya siku ya jana kuposti video kupitia akaunti yake ya TikTok ikimuonyesha pia hata Insta pia napo ameposti ikimuonyesha kwamba akienda pale dukani kununua maji ya kampuni ya GSM ambayo huwa wanatumia mwekezaji wao ambayo ameyatengeneza. Sasa alivyoenda kununua akaonyesha kwamba nahitaji we mzee, nahitaji maji ya GSM. Akampatia, akamwambia mbona unipi hela? Ali Kamwe akachukua simu yake akamwonyeshea goli la Ladack Chasambi, baadaye akamwambia sawa, nenda. Yani ukienda kununua maji ya GSM sasa hivi eti kiingilio nani pesa ni goli la Ladack Chasambi ambalo amejifunga.
Mzee. Vipi? Hiyo maji ya GSM hapo.
Hela bado sijaiona bosi.
Eh?
Hela bado sijaiona.
Fresh hapo.
Safi sana, safi sana.
Nadaiwa?
Ah, hapo bosi shalipiwa.
Mashabiki wa Yanga mitandaoni wamekuja na maoni mengi sana, hasa kupitia mtandao wa TikTok wakimshauri Ali Kamwe aombe radhi kwa mashabiki wa Simba, uongozi wa Simba kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya baada ya kusema hivyo kwamba baada ya kutumia goli la Ladack Chasambi kufanya vitu vyake ambavyo yeye anavijua Ali Kamwe. Ushanifahamu bana? Yes, so ameomba kuomba radhi Ali Kamwe bwana, au vipi bwana? So story ndio kubwa sasa hivi mjini kuhusiana na hilo jambo la Ali Kamwe.
Sawa, mimi ni Yanga, sijakataa wala sijabisha, lakini Ali Kamwe ulichokifanya Ali Kamwe, naomba uite press, uite waandishi wa habari, uombe msamaha kwa klabu ya Simba, iombe TFF msamaha, muombe Ladack Chasambi msamaha, kwa sababu sawa tunasema kwamba ni tangazo la GSM, lakini wewe ni msemaji wa Yanga, hutakiwi kuingilia moja kwa moja vitu vya Simba. Sasa hapo unapoenda kutumia goli la nani la Ladack Chasambi eti ni moja ya kuboost tangazo la GSM, umekosea kwanza kwenye branding, umekosea kila kitu. Kwa hiyo rudi aombe watu msamaha. Unatuaibisha sisi wana Yanga, tunashindwa hata cha kujibu tunavyoulizwa kuhusiana na wewe. Unafanya vitu vya aina gani? Wewe ni icon, wewe ni moja ya nembo za Yanga. Hebu jaribu basi kufanya.
Poa, simuona Simba tunamcheka huyu. Mpaka msemaji wetu Ali Kamwe anatengeneza clip na nini. Msemaji wetu wa zamani Haji Manara ameprint t-shirt Chasambi si nini nini. Huyu Simba tunamcheka huyu. Tusijisahaulishe kwamba anatuzidi kwenye viwango vya ubora ngazi ya vilabu Afrika. FIFA ranking wametuzidi Simba. Huyu Simba tunamcheka huyu. Tuko juu yake pointi moja. Tusisahau kwamba bado ana timu nzuri. Kuna mafundi wa boli kule, kuna kina Mpanzu wale, akina Charles Ahoua, akina Christian Ateba. Kule golini wana Pimpin Kamara, watu wa mpira. Huyu Simba tunamcheka huyu. Ndio amechukua mara nne back to back. Hii ile tunayocheza hii kachukua mara nne, sisi bado ndio tunapambania msimu huu iwe ya nne, na hii tuna force kimungumungu na kwa kuonga timu pinzani na kudhamini timu zingine 11 ili mradi na sisi tuchukue mara nne tufanane na wakubwa zetu Simba. Kwa hiyo tunavyomcheka Simba tusisahau kwamba hawa ndo marole model wetu. Tunavyomcheka Simba tusisahau kwamba hawa wametuzidi CAF ranking. Hawa jamaa wako juu, tusijisahaulishe. Hawa pia ndo klabu pekee kutoka Tanzania inaongoza kwa mapato, gate collection. Yaani Simba ndio wanaongoza kwa mapato, iwe uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, iwe viwanja vya mikoani. Yaani watu shazi. Popote mnyama anapocheza watu wanakuwa wanajaa. Kwa hiyo tunavyomcheka Simba tuwe tunajua kabisa hivi vitu viko nyuma yetu vinatutafuna. Ubaya hujirudia mwenyewe. Yule mwenzetu sio kumcheka sasa hivi. Level zake ni za juu sana. Umesikia wanangu wana Yanga?
Wanangu wana Yanga, tusimcheke mnyama. Mnyama bado yuko juu, anapambania, anapambania, anapambania ubingwa this time around. Watakuja kuniambia mwisho wa msimu.
Mashabiki wa Yanga wakitaka kwamba aende kuomba radhi, ushanifahamu. Sasa na juzi pia Ally Kamwe aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram akimtagi mzee mmoja ambaye alikuwa amekwenda pale kwenye makao makuu ya Young Africans kwenda kuchukua kadi ya wanachama. Sasa huyo mzee kabidi ampatie jina la Ladack Chasambi kwa kufika makao makuu na kupata kadi ya wanachama. Akaamua huyo mzee amuite Ladack Chasambi, huyo ambao unamshuhudia hapa. Na huyo mzee aitwi Ladack Chasambi, ilibidi atumie jina la Ladack Chasambi kuwavuta wanachama wa Young Africans au mashabiki wa Young Africans waende wakachukue kadi. Ambapo kupitia Insta yake Ally Kamwe aliandika hivi: hongera sana mzee wetu Ladack Chasambi kwa kufika makao makuu na kupata kadi yako ya wanachama. Kama Chasambi kaweza, wewe unangoja nini mwananchi? Mfumo wetu ni imara na wa haraka, unajisajili na kupata kadi yako chap na kwa haraka. Yanga bora inajengwa na wanachama wake kama mzee wetu Chasambi. So huu ni utani wa jadi, lakini sometime unazidi sana. Hapo umetoka kusikiza mashabiki wa Simba wakiwa wanaongea, waamini wa Yanga wakiwa wanaongea kuhusiana na sakata la Ally Kamwe kwa sababu ameweza kukosea kitu ambacho ameweza kukifanya. Je, kwa upande wako unadhani kitu ambacho amekifanya Ally Kamwe ni kitu sahihi au wewe unaona tu ni sawa, utani uendelee, ubaya ubwela uendelee au vipi bwana? Let me know sehemu ya comment, me to be 36. Usiache kusubscribe and then turn on notification. Aya.